Nadhani ule ushindani ambao watu wengi walikuwa wanausubiri kwa hamu sana, na ni kama ulififia hivi, ni kama umerudi tena, yani umerudi kwa nguvu kubwa sana. Yani aisee, usiku mmoja tu umetosha kubadilisha ile hali iliyokuwa imepoa sana. Kwanza kabisa tumpongeze Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu yawezekana anaweza asizipokee hizi pongezi kwa sababu huenda haikuwa lengo lake. Yeye alisema atasimama, atakaa on trending namba 1 kwa muda mrefu sana, lakini kile ambacho wasanii wa Bongo wameamua kumjibu, aisee, ni kama watu walikuwa wamepumzika hivi, mtu umelala usingizi afu mtu anawakurupua, oya, cheki watu wanavyoshtuka. Otherwise, au ni kama umeingia kwenye kundi la walabangi fulani hivyo, wamebaki wameweka kona, alafu kaja kawaambia polisi. Umeona kitu ambacho kinafanyika pale, ndicho kilichofanyika. Saizi ni kama wasanii wote wakasema, Diamond bwana wewe usituchezee bwana, usitutanie bwana, wewe ukae on trending muda wote kipindi chote hicho, kwa maana gani? Bwana wewe acha tusituletee hizo. So ni kitu ambacho direct kimekuja kuamsha Bongo Flava. Hebu tukiacha mbali Harmonize, tukiacha mbali bwana Vanny Boy, Rayvanny, tukiacha mbali Marioo, Jux na other artists ambao wameamua kuiamsha hii mwezi wa saba, kina Louis, lakini kuna kina Mavokali, watu kama hao. Tukiwaachia mbali hao watu, turudi kwa hawa legends wawili. Mmoja ni mkongwe kidogo kuliko mwingine, lakini ni watu ambao walipewa airtime na kushindanishwa kwa kasi isiyo kifani. Ali Salehe Kiba pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao kiukweli wameshindanishwa kwa muda mrefu sana na wamekuwa katika competition kubwa. Sasa Diamond Platnumz alitangaza kwamba yeye atakaa on trending kwa muda mrefu na atakuwa ni namba 1. Oya we, vita imeamka upya. Vita imeanza upya. Alikiba amelijibu hilo. Na nilikuletea moja hapa kwamba Alikiba amejibu mapigo kwamba atakuja na bonge moja la goma, na ni mtu ambaye haamini katika trending na wala haamini katika watu hao, kwa sababu watu wana pay sponsors, watu wananunua views, wananunua hizo trends na mambo kadha wa kadha, lakini yeye haamini katika trending, ila anataka kujua mashabiki zake wanamfuata kiasi gani. Kama kawaida katika usiku wa uzinduzi wa ngoma yake hiyo, waandishi wa habari tukamdaka bwana Alikiba. Unalizungumziaje ama unaizungumziaje kauli ya Diamond Platnumz kuweka wazi kwamba atakaa on trending namba 1 mpaka mwaka 2024 Januari? Na tunafahamu Alikiba alisema watoto wadogo naona wanaanza kunidharau, sasa subirini inakuja, na wanasema ana ngoma nyingi zaidi na Marioo. Si hiyo tu, zipo nyingi zaidi zinazokuja. Unahisi ni kitu gani kinaenda kuja? Msikie Alikiba hapa alichokizungumza, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, ndugu yangu, muda bado upo, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele, alafu twende sambamba mimi na wewe katika kila video. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Hatua TV, na huyu ni Ali Salehe Kiba, King Kiba, akijibu sakata hilo la yeye na mambo ya trending, ama kama alivyozungumza bwana Diamond Platnumz. Huyu hapa Alikiba, msikie baada ya swali hilo.
Na uliongea kwamba watu wanafanya mziki wa trend.
Okay, listen, nitakwambia ukweli, kuna watu trend unaweza ukakaa ukiamua. Yoyote anaweza kukaa kwenye trend akiamua.
Una pay sponsor.
Unaelewa? Watu wanalipia, wanafanya nini? Wanakaa kwenye trend. Lakini ukiona umelipia afu watu wakakutoa pale ndio issue sasa.
Na hilo ndio pigia mstari.
Hiyo ndio hapo ndio mtihani.
Ukiona umelipia ukatolewa ni mtihani. Na sisi hatulipii.
Lakini
Hiyo hela kulipia bora unipe mimi.
kiukweli unajua hautakiwi eti sawa sawa sawa. Ngoja maliza, ngoja maliza. Hautakiwi jambo hapo ukajicheka.
Au kawipi jambo?
Yaani hauwezi kujidanganya yani. Unaelewa? Wacha watu wape watu muziki and then alafu utaona watu wangapi wameangalia muziki wako umewafikia. Yaani wewe unatakiwa uone reality ile uhalisia, yani uangalie. That's what I want mimi katika kazi yangu.
Sawa, hii wimbo wa Sumu unaupa trending namba ngapi na kwa muda gani?
Kesho saa 6 kamili mchana mimi kama msemaji. Kesho saa 6 mchana haijaingia training mnipige mawe. Saa 6 mchana.
Lakini Marioo aliahidi milioni 50 eh?
Kwanza itakuwa burudani ya kwanza kwenye leo tena.
Mimi sio kwa ajili ya trend, lakini kama
Wimbo kwa mkubwa.
Mimi sitaki tuzungumzie trend bana.
alafu chingine pia
Why do we have to talk about trending?
mimi nilichokuwa nazungumza pia tuna ngoma mingi sana. Sasa sio ngoma ile zungumzia, lakini naamini sana hii ngoma ni kali na najua itahit kwa
Sio wimbo huu.
I think pia Ali anazungumzia kuhusiana na ile clip yenu ambayo pia ilisambaa kwenye
sababu watu wanapenda muziki mzuri sana.
Clip ya milioni 50.
mitandao ya kijamii.
Ndio sio wimbo huu. Wewe unaona kama wimbo ni huu. Wana nyimbo zaidi ya 10 hao.
Ali, nyimbo zipo nyingi.
Ali huwa hapa.
Au karibu jambo hapo ukajicheka.
Au kawipi jambo?
Yaani hauwezi kujidanganya yani. Unaelewa? Wacha watu.
Mimi sio kwa ajili
Ali, naweza nikasema wewe ni msanii ambaye umepita kwenye phase zote za muziki ya competition ya kila aina. Kuna competition ambayo wasanii unakuta ni watatu ambao wanazungumzwa sana, ikafika wasanii wako wawili wanazungumzwa sana.
Wewe wasanii pia nilianza nao.
Sasa hivi yeah, ulianza nao, lakini sasa hivi hatuzungumzia Alikiba na mtu fulani peke yake, tunamzungumzia Alikiba, sijui Harmonize, Marioo, sijui Chino, nani, wote wanaingia katikati hapo. Una survive vipi katika hii phase ya competition kubwa, lakini pia unaiona wapi direction ya muziki wa Bongo Flava hasa kwa soko la ndani na soko la nje pia?
Ya, kama unajua hatuwezi kukaa pamoja tukaambiana tufanye kitu fulani, tufanye hivi, hii Bongo Flava ifanye nini, lakini kiukweli tunachotakiwa ni kudeliver muziki mzuri kutoka Tanzania. Umeelewa? Muziki mzuri kutoka Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho ningependa wasanii wenzangu tufanye. Tu vile vile producers wajaribu kutumia sounds za international tofauti ili kutukuza sisi pia, kwa sababu sisi tunafanya nao wao. Kwa kama producers kama hawatakuwa wabunifu kama wakina Aba, wakina Kimambo, wakina Yogo, wakina Stukiz, nani wote wanaofanya kazi vizuri, itabidi producers wachanga na wengine pia wajaribu kutafuta sound international. Mtaja Stukiz ni kwa sababu ni mmoja wa producers wazuri ambao wanafanya kazi vizuri.
Okay, sawa.
Utakuwa kuweza kufanya naye kazi, kuna changamoto yoyote?
Hakuna wakati ukifika tufanya naye kazi.
Okay, sawa.
Ni mipango.
Ukiwa kama legend Ali, umesema kwamba wewe unaheshimu madogo na watu wanakuweka kwenye competition na madogo, si ndio? Lakini nataka comment yako wewe kama tunakuweka legend wa muziki, unajua muziki ulivyotengenezwa mpaka kufika hapa kufika muziki wa Bongo Flava. Sawa, unajisikiaje sometimes wasanii wenzako ambao wana mafanikio au wasanii wakongwe wanapokosoa mienendo au kutoheshimu juhudi za wasanii wa sasa ambao wanazifanya, labda kuona kwamba madogo wanafanya kawaida tu, wakati wewe unaona kabisa?
Ya. Mimi kwa mimi binafsi nijizungumzie, haitokuwa ni kitu kizuri. That's why nilisema mwanzo kwamba ninajua jinsi gani nilivyojisikia Prince Dully Sykes alivyosupport akataka kufanya collaboration na nyimbo featuring na mimi na nyimbo yangu. Umeelewa? Kiukweli obviously watakuja tu wapya. Umeelewa? Hakuna anayezuiwa kufanya kazi. Na uwepo kwa vijana ndio challenge inakufanya wewe pia mziki wako uweze kudevelop zaidi na zaidi kwa sababu mziki ni biashara na kila biashara na season yake.
Kabisa. Na uliongea.
Muziki ni biashara na kila biashara ina season yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni video ambayo nimeiweka kwa urefu zaidi kupitia Hatua TV, lakini pia unaweza kupita Instagram pale utakutana nayo. Ni majibu ambayo ameyaweka ya moja kwa moja Bwana Ali Salehe Kiba juu ya kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii wakimshindanisha na Diamond Platnumz. Kwanza amedeclare vitu vitatu humu ndani kwamba yeye hawezi kununua views kwa sababu anatamani mtazamaji aende akatizame kile kitu ambacho amekifanya yeye, lakini pia ajione kuwa sehemu ya watu ambao wamechangia kitu alichokifanya Alikiba. Lakini si hilo tu, pia akaenda mbali kutukumbusha kwamba yeye kama Ali Salehe Kiba anatambua na kuthamini zaidi mchango wa wasanii wadogo, mchango wa wasanii wachanga ambao wanakuja sasa, wanachipukia katika game hii ya Bongo Flava, ili sasa na wao waje walete chachu, waongeze chachu kwa wasanii hawa wengine ambao ni wakubwa, ili waendelee kupambana zaidi. Kingine ni producers ambao wanasema na wao wajaribu kuwaswitch wasanii, kuwaleta katika international sound, ile sound ambayo itawapeleka kimataifa. Na nimependa kauli yako ambayo inasema kwa sababu producers na wao wanaweza wakatusaidia sisi ili watusaidie sisi kukua kwenda kimataifa zaidi. Na maana hapa anatambua kwamba bila producers hakuna msanii ambaye anaweza kafika mbali zaidi, kitu ambacho ni obvious, ni kweli. Na bahati mbaya zaidi, mimi ni muumini zaidi wa production, yani napenda music audio kuliko hata video sometimes. Video naiangalia mara moja kuanalyze, kutambua strength ya video, ubora wa director, ukali wa video, madhaifu labda kama yatakuwepo mawili matatu hivyo, lakini ikipita nimepita. Ila kwa audio naweza nikaisikiliza hata wiki nzima nyimbo moja kama nimeipenda, na kwa sababu nafikiri napenda kile ambacho kinafanyika ndani kuanzia kwenye production, lakini si production peke yake, namna ambavyo mixing imefanyika, kwa sababu kuna wengine mtu anapenda midundo tu lakini hampi credit mtu ambaye amefanya mixing na mastering, kwa sababu saizi teknolojia inazidi kuwa kubwa zaidi. Yule ambaye anafanya audio sio lazima afanye kila kitu. Utakutana na ama utakuta msanii amempa let's say labda Aba Process amefanya audio, lakini mixing anakuja kufanya Yankees Morento. Let's say labda unakutana na msanii tena hapo hapo amempa Kimambo amefanya beat, mixing anafanya Yogo. So ni kitu ambacho hawa watu wote lazima tuwathamini, na ndio kitu ambacho amekizingatia Alikiba. Una maoni gani? Acha comment.
Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.